Na mtazamaji wa Trend TV, nadhani utakuwa unakumbuka kwamba Leonardo bwana yalimkuta mazito na chanzo cha Leonardo kukutwa na mazito hayo ni siku ya wananchi, siku ya Yanga Day juzi tu hapa.
Run the night away. Now we are one.
Katika siku hiyo ya wananchi ni kwamba Leonardo alipatiwa fursa adhimu kabisa kuwa kama comedian wa kwanza kabisa hapa Tanzania kusimama mbele ya watu takriban zaidi ya 60,000 katika uwanja wa Benjamin William Mkapa pale jijini Dar es Salaam kwa ajili tu ya kutoa burudani ya stand up comedy. Kitu ambacho tunafahamu kwamba sio mara kwa mara tumeshawahi kuona au tunaweza kusema kwamba ni kitu ambacho hatujawahi kukishuhudia hapo awali, kuona stand up comedian akaperform kwenye uwanja kama vile katika shughuli kama ile ya sport mbele ya watu zaidi ya 60,000. Kwa hiyo Leonardo kwake yeye ilikuwa ni moja kati ya accomplishment, yani ni moja kati ya mafanikio katika career yake, na yeye mwenyewe pia alijipongeza kupitia ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na hatua hiyo kubwa ambayo yeye ameifanya, yani kama vile revolution fulani hivi kwa upande wa stand up comedians.
We got a long ride ahead.
Lakini kitu ambacho kilichokuja kumake headline zaidi ni kwamba utani ambao walikuwa wanaufanya pale uwanjani siku ile ya wananchi ni utani ambao walikuwa wameudedicate moja kwa moja kuwadhihaki au kuwasema vibaya, kuwaponda Simba. Kwa hiyo kuna maneno fulani hivi ambayo yalionekana kama vile ni kashfa au dhihaka kwenda kwa Simba kama utani, lakini the way ambavyo mashabiki wa Simba ambavyo walivyolipokea lile swala limewaumiza hisia zao kiasi kwamba wakaamua kumunfollow Leonardo.
One, and like you, I want.
Yaani kilichotokea ni kwamba Leonardo bwana ame siku ile show yake ile ya Yanga Day, na yeye pia kumbe ni shabiki wa Yanga, hivyo basi moja kwa moja alidedicate show nzima kwa ajili tu ya kuwasema vibaya Simba, kuwaponda, na hata alivyoingia na yule bibi harusi ambaye amejichora makeup ya Simba usoni, alafu pia lile shela lilikuwa limebandikwa maneno ambayo yale maneno yalikuwa yanaonekana kama vile ni zile brand ambazo zinaisupport Simba, yani wale wadhamini wa Simba walikuwa wameandikwa pale, lakini wameandika kwa utani zaidi. Umeona bwana. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiukweli kilikuwa kimewakwaza sana watu wa Simba. Kwa hivyo basi moja kwa moja walichoamua kukifanya ni kumunfollow Leonardo.
Focus on that.
Na kilichotokea ni kwamba siku ile ile ukurasa wa Leonardo tunafahamu kwamba ulikuwa una followers takriban 1,400,000. Nadhani kila mtu atakuwa anakumbuka hilo kwamba Leonardo bwana alikuwa na followers 1,400,000, lakini followers laki walipungua pale pale. Mpaka leo hii ni kwamba watu ambao wamemfollow wamepungua kutoka kwenye 1,400,000 mpaka 1,300,000. Jinsi gani ambavyo Simba walivyokuwa wamechefukwa na kitendo ambacho Leonardo alikifanya pale katika uwanja wa Benjamin William Mkapa baada ya kuwadhihaki. Sasa basi, kutokana na hayo mazito ambayo yamemkuta Leonardo, kitu ambacho kimekuja kuhappen bwana ni kwamba moja kwa moja Leonardo ameona kwamba jambo ambalo limetokea bwana kidogo limemuaffect hata yeye pia. Hajapendezwa nalo kuona kwamba mashabiki wake ambao ni mashabiki wa Simba pia wameamua kumwunfollow au kuto kumpa tena sapoti, ikabidi aombe radhi.
We are gonna run the night away.
Lakini kabla ya Leonardo kuomba radhi, kitu ambacho tumekiona bwana ni kwamba kupitia ukurasa wa Ally Kamwe, Ally Kamwe bwana alisapoti sana na alipenda kitu ambacho Leonardo alikuwa amekifanya. Kwa hivyo basi kupitia ukurasa wa Instagram wa Ally Kamwe, Ally Kamwe bwana aliandika kwamba Ally Kamwe ameandika kwanza, ameandika hivi: kwanza followers wa Msukule walikuwa wanakukondesha Leonardo. Tokeni wote kijana aanze kunenepa. Alafu hapa chini katika caption akaandika kwamba Leonardo uanze kunenepa sasa, unapendwa na mabingwa, wananchi tumtunze kijana wetu Leonardo. Umeona bwana eh? Huyo ni Ally Kamwe ameandika hivyo bwana kwa ajili ya kumsapoti Leonardo kile alichokifanya, japokuwa Simba wameanza kumwunfollow.
Nothing there. Feel adventurous, embrace the pain when I'm with you.
Lakini kwa upande wa Leonardo bwana, hii hali bwana kwake yeye hajaipokea vizuri, ni kitu ambacho kimemuuma, kimemdisappoint, kimemkera. Umeona bwana. Kwa hivyo basi moja kwa moja ikabidi aombe radhi Kwa hili ambalo limemkuta baada ya watu kumunfollow. Umeona bwana eh? Kwa hiyo ikabidi bwana Leonardo aweke ujumbe wa kuomba radhi kwa wanasimba. Leonardo aliandika hivi katika temporary post ambayo ameshaifuta, ameandika kwamba "One small step for the comedian, one giant leap of Tanzanian comedy." Akasema kwamba performing in National Stadium mbele ya watu zaidi ya 60,000 ni hatua kubwa sana. Namshukuru Mungu kwa kunipa afya, kibali na uthubutu wa kufanya sanaa hii. Nashukuru klabu yangu pendwa ya Yanga Sports Club kwa fursa hii adhimu.
Gonna scare the fear
Lakini pia akaendelea hapa Leonardo akiwa ameandika kwamba nawashukuru sana wananchi kwa kunipokea vyema, mbarikiwe sana. Then akasema kwamba nashukuru timu yangu nzima kwa ushirikiano wao mkubwa mpaka tumefikisha salama. Afa akarudia hapa chini kwamba ikumbukwe kwamba kwa wote niliowakwaza kwa namna moja au nyingine. Sasa huu ndo msamaha wenyewe. Sasa hiki ndo kipande cha msamaha ambacho Leonardo amekiomba kwa wanasimba. Maana kama watu waliowakwaza bwana hapa moja kwa moja ni wanasimba ndio walioumizwa sana na ule utani wa Leonardo, maana kama vile ilikuwa ni dhiaka kwao. Kwa hivyo basi Leonardo hapa hiki kipande nadhani alichokiwekea hapa NB ina maana kwamba alikuwa anamaanisha sasa hii nadhani alikuwa amededicate kwa mashabiki zake wa Simba ambao alikuwa ameshaanza kumunfollow.
Feel adventurous, embrace the pain. When I'm
Ambapo hapa Leonardo ameandika kwamba kwa wote niliowakwaza kwa namna moja au nyingine, hasa watani wetu wa jadi Simba, tusameheane. Ameandika hivyo tusameheane kwa herufi kubwa kuonyesha msisitizo.
I wanna take it up. I wanna feel.
Leonardo ameandika kwamba tusameheane, yani kwamba kwa wote niliowakwaza kwa namna moja au nyingine, hasa watani wetu wa jadi Simba, tusameheane, ni utani tu, maisha yaendelee, Mungu awabariki. Hicho ndicho alichokiandika Leonardo. Lakini pamoja na msamaha huo, bado watu wa Simba hawajamfollow back Leonardo. Mpaka sasa hivi hapa tunavyozungumza ni kwamba akaunti yake ya Instagram followers ni wale wale, wamepungua kutoka kwenye 1,400,000 mpaka 1,300,000. Ambapo hapa page mbalimbali pia zimekuja kuripoti kuhusiana na tukio hilo pamoja na hatua ambazo Leonardo amezichukua. Kuna page hapa ameandika kwamba bwana Leonardo ameomba radhi kwa mashabiki wa Simba Sports Club. Hatimaye Leonardo ameomba radhi kwa mashabiki wake wa Simba baada ya wafuasi wake wa mtandao wa Instagram kushuka kutoka 1,400,000 mpaka 1,300,000.
'Cause I'm a fraction of myself.
Ya, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.